Waliyemuona Mtume wakakaa naye, taka popote unataka, mimi sitaungua na moto.
Allah.
Huyo ndo Mtume Muhammad. Sasa anazuka mtu tu atokako, oh, bidaa huyu haifai na nini. Tunasema sisi tumsifu sana Mtume, tumpende Mtume. Na hadhara hizi, na nimekuwa nikisema mara nyingi, hadhara hizi ndugu zangu, si tuhudhurie sana. Kama tunahitaji kuvaa barakoa kwa ajili ya maradhi yaliyokuja yale yanaitwa nini, COVID-19. COVID-19, basi barakoa yake ni Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Huyo ndo barakoa. Kifua kinapona. Washifa lima fi sudur, shifa lima fi sudur. Mtume ndo ponyo wa yaliyo vifuani mwenu ndugu zangu, Mtume Muhammad. Sasa nataka nikwambieni, nimalizie kwa sababu khairul kalam maqala wadala.
Wadalla.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwili wake wote ule, mwili wake wote wote umejaa miujiza na tiba, lakini mwili wake ukitoa chakula, watu sasa unatoaje? Hivi kuna chakula kinachozidi maji? Ukiwa umepungukiwa kila kitu, chakula hauna, ukifika hospitali kitu cha kwanza drip kwanza, maji yafanye nini? Yapite. Maswahaba wanapata kiu, wanapata njaa, wanamwambia Rasulullah, sisi tuna njaa. Yeye ananyosha vidole vyake, anamwomba Mwenyezi Mungu, maji yanatoka, wanaanza kunywa maji yanayetoka katika vidole vya Mtume, wanakata kiu na kushiba. Huyo ndio Mtume Muhammad. Lakini sivyo, sio hayo tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeona pale anasema alipita tumwa sala zisizo idadi katika mahala paitwapo Udaidi, na sahaba zake kwa huyo Umi Maabadi
Mabadi.
alonasibika kabila Huzai mwema, yalla yalla nayo alama Mtume Allah katika mabega ya Rasuli alitaka tumwa kwa huyo Umi Maabadi amuuzie nyama au maziwa kwa nakidi, havija kuwepo vitu alivyokusudi kuvitaka tumwa kwa huyo Huzai mwema, yala yala nayo alama.
Anayo alama Mtume,
Kamshika chuchu Mtume huyo mbuzi mwema, akawatumwa akawapa sahaba zake, wakatosheleza kwa maziwa ule wingi wake, kwa kiu na njaa zikawaondoka kauma, yala yala
anayo alama Mtume, anayo alama,
alama. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Tumesema anafanya miujiza, ama pakikosekana kabisa, pakikosekana yeye anawalisha kutoka vitu vinatoka mwilini mwake,
Allahu akbar,
maji yanatoka mwilini mwake yanamiminika, watu wanakunywa, wanashiba.
Allahu akbar.
Huyo ndo tunamhangaikia sisi, tunakesha, tunatoka Matabora, Dar es Salaam, Burundi, wapi, tunakwenda huku na huku ili tuhangaike naye. Tuna imani man adhama maulidi kuntu shafi'a la fi yaumil qiyama.
Naam. Sadakta, sadakta.
Tumpendeni Mtume. Na katika hili tusiache ziongezeke, sio zipungue, ziongezeke hadhara. Chatangaza mita bora, ikiwezekana mtaa kwa mtaa, Mtume asaliwe mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa.
Kwa
Hilo ndo barakani kwa shifa ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hiyo ilikuwa ni nasaha nzuri ya Sheikh wa mkoa wa Tabora, Sheikh Ibrahim Tamimu. Sasa mara ya kwanza nilisema tumepewa kisu na sasa tumepewa panga, tushindwe wenyewe. Sasa tutulie tuweze kupata maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba utulivu na watu